Sasa unanishika jamii.
Wacha Karen, toka huko.
Halo? Halo? Harambee!
Ni nini?
Kenya yetu imeelekea kwenye mikono ya majambazi ambao ni goons. Wanasiasa wanatembea na goons na wanatumia goons ili kuweza kuwaumiza wale ambao wanawaanika na wale ambao wanawapinga. Mfano, leo tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2026, wanahabari wa Standard Media Group, ukipenda kampuni inayojumuisha KTN, KTN News na KTN pamoja na gazeti ambalo limependwa na wananchi, gazeti la The Standard, na wanahabari vile vile kutoka Media Max ambayo inajumuisha K24 pamoja na gazeti la People Daily waliweza kutwangwa, wakaumizwa, wakararuriwa nguo upande wa kaunti ya Trans Nzoia baada ya gazeti la The Standard kuanika seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Allan Chesang jinsi ambavyo wanafanya biashara gushi ya kuibia wenye makampuni kupitia kwa afisi ya rais pesa. Kuna hili gazeti ambalo nilichambua hapa nikaweka video hapa chini, jinsi ambavyo Raymond Omollo na Allan Chesang, senator wa kaunti ya Trans Nzoia, wanatumia afisi ya rais kuiba pesa, Money laundering. Wanatumia afisi ya rais kudanganya makampuni kwamba watawapea zabuni ya kusambaza ambulances katika afisi ya rais na katika afisi ama kwenye ministry ya afya, lakini wanaitisha hongo. Walipewa 60 million. Sasa baada ya gazeti hilo la The Standard kumulika seneta huyu na Raymond Omollo, Senator Allan Chesang alipanga goons wakashambulia wanahabari wa KTN, The Standard, K24 na People's Daily katika kaunti ya Trans Nzoia kwenye mkutano wa UDA ambao ulikuwa unaendelea. Jinsi ambavyo unaona hapo, tunaelezwa hivi: Journalists George Njoroge and Gilbert Sitati were assaulted in Cherangani by goons linked to Senator Allan Chesang while covering a political event. The attackers confronted them over the Standard story tying Chesang to a fake ambulance deal involving Interior Principal Secretary Raymond Omollo. Njoroge suffered injuries while Sitati was attacked as he filmed and nearly lost his phone. Colleagues intervened to rescue them. The incident has intensified concerns over rising intimidations, alleged corruption links, and growing threats to press freedom in Kenya. Hayo ndiyo mambo ambayo tunapitia wanahabari. Wengine wetu tunajifungia kwa nyumba kwa kufanya hii kazi.
Sasa unanishika jamii.
Wacha Karen, toka huko.
Halo? Halo? Harambee!
Ni nini?
Jina gani unatumianga?
Ndio navuta. Navuta. Navuta.
Usinishike.
Navuta.
Usinishike.
Navuta.
Wachana, usinishike.
Navuta. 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 Navuta, usiniue bwana. Joram usiniue. Joram usiniue.
Sasa unanishika jani?
Navuta.
Muongee basi. Si muongee basi.
Sasa unanipigia nini Joram? Joram.
Joram, chukua video, unachukua video ya nini? Unachukua video.
Huyu anapiga wanahabari bwana. Unapiga wanahabari. Unapiga wanahabari. Unatupiga. Anapiga wanahabari.
Wanahabari wangu wanawachokoza.
Huyu anapiga wanahabari. Nini mba?
Hello? Amepiga njoro sana bwana.
Si amemchukua nikiwa na yeye.
Unachukua video ya nini?
Ah, nitafuta bwana.
Unachukua video ya nini?
Nitafuta.
Wewe.
Wale wote ambao wako
Bado naendelea na video.
wako kwa list, Wale wako kwa list mkae chini.
Utupige, utuue.
Wale invited mkae chini. Nataka tuanze kupanga list kulingana.
Karibu kipindi ambapo tunaomba tuweze kusonga mbele. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, like video, bonyeza kengele, yani like video, tafadhali like video kama unanitazama, alafu subscribe na usambaze hii kanda. Karibu tusonge mbele. Nimekueleza kwamba kosa la wanahabari hawa kulingana na hawa goons ambao walitumwa na seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Allan Chesang, eti ni kwa sababu gazeti la The Standard liliweza kumuexpose, liliweza kueleza jinsi ambavyo Allan Chesang, Raymond Omollo wanatumia afisi ya William Ruto kufanya mikutano pale ili kuibia makampuni pesa kwa kuwadanganya kwamba tutawatetea mpewe kandarasi ya kusambaza bidhaa mbalimbali kwenye afisi kuukuu, lakini kwanza kabisa tupee chetu. Walipewa 60 million. Lakini wapenzi watazamaji, kabla hatujaweza kuzungumzia hili swala la hawa wanahabari, nyinyi mnaona kweli tuko na taifa hapa? Yaani kwa kila mwanasiasa ambaye yuko mamlakani yuko na goons ambao anawalipa mshahara. Kazi yake ama kazi ya hawa goons ni kutwanga hadi kuua hadi kuumiza yeyote mwenye anazungumzia mwanasiasa fulani vibaya. Juzi tu Gachagua amekuwa akicomplain kwamba goons wanashambulia gari lake wanaliharibu, lakini serikali inasema kwamba Gachagua anadanganya. Juzi tu goons waliweza kuenda kwenye hoteli moja upande wa Kisumu ya mwanasiasa mmoja kutoka Mount Kenya, wakasema kwamba hawataki kuona Mkikuyu akiwa amefungua biashara Kisumu. Sasa nikajiuliza, hawa watu ambao wanatumika kama goons zaidi ya 100 wameenda wamefukuza huyu Mkikuyu mwanasiasa, mnamjua, wameenda wamemfukuza eti kwamba hawataki kumuona akiwa amefungua biashara Kisumu. Je, wanajua kweli wale watu ambao walikuwa wameajiriwa kwenye ile hoteli, na ni hoteli ya kifahari, wanajua kweli wale watu ambao walikuwa wameajiriwa kwenye ile hoteli kama wapishi, kama wale ambao wanasaidiana chakula kupeana hapa wanaitwa waiters, kama vile wale ambao wanaosha vyombo pale waiters, tuko na cashier, wale wote walikuwa ni wafanyakazi. Kipindi ambapo walifunga ile kampuni, mpenzi mtazamaji, kuna watu ambao watoto wao nyumbani wanalala njaa eti kwa sababu hawakuwa wanataka Mkikuyu, na ni goons tu. Raphael Tuju alitumiwa goons wakaenda kwa compound yake. Yaani hata penye nipo, sitaki nimtaje huyo mwanasiasa, hata penye nipo kuna mwanasiasa ambaye ni governor anatumia vijana wa bodaboda Anawaambia kwamba yeyote mwenye atasikia nikizungumziwa vibaya, iwe kwenye mazishi, iwe kwenye mkutano, ukiharibu ule mkutano, ukipasua magari vioo, kujia shilingi 100,000. Sasa hapo ndipo tumeweza kufika jamani. Mahala ambapo taifa letu linaelekea ni Haiti. Haiti walianza hivi, mpaka sasa hivi viongozi hawana amani. Sasa hivi mnalipa vijana wanaharibu mikutano, wanatwanga wanahabari. Kesho watawakujia nyinyi. Nyinyi viongozi kesho watawakujia. Sasa kazi ya mwanahabari ni kumulika. Hiyo ndiyo njia moja ya kupiga serikali msasa. Sasa makosa ya hawa wanahabari yalikuwa gani? Kueleza wananchi jinsi ambavyo afisi ya rais inawaibia makampuni pesa. Surely, I think all certified journalists, we should go for a strike. We should. Najua mimi natembeanga na vifaa vyangu vya kazi hapa. Hii ni press. All certified journalists tunafaa kwenda mgomo. We cannot live in a country whereby leaders are recruiting goons to attack us. What have we done wrong? Just exposing corruption. Just exposing corruption. Viongozi kama hawa hawahitajiki kumiliki afisi. Ninajua kwamba huyu senator atakuja aseme kwamba sio yeye alituma hawa vijana. We cannot continue like this in our country. Eti kwamba tunaogopa hadi kutoka nje. Kazi ya wanahabari ni kama kazi zingine. Tunapiga serikali msasa, au anataka wasifu serikali, tusifu serikali jinsi ambavyo wanahabari wa Tanzania wao hawamuliki serikali, ni kusifu serikali. We cannot continue like this. Ninakuomba sambaza hii kanda ifikie watu wengi, ndiposa wajue kwamba katika taifa letu la Kenya kuna wanasiasa ambao wanataka kutupeleka Tanzania, wanataka kutupeleka Uganda, kwa sababu Uganda na Tanzania wanahabari hawana uhuru. Kama wameanza sasa hivi, ni kipi ambacho watakifanya mwaka ujao? Mwaka ujao wa kipindi cha kura watafanya mabaya, wakienda kuona kamera wanaivunja. Mimi mwenyewe nimewahi pigwa last year kipindi cha maandamano ya Gen Z. Nilikuwa yale maandamano ya Sabasaba, nimewahi pigwa. Hili taifa mahala ambapo linaelekea, mahala ambapo unapata kwamba wanasiasa wanalipa goons kufanya mabaya. We cannot continue like this. Hapana. What is your take? Yaani wanataka wizi wafanye lakini wasimulikwi. Mwanahabari ama wanahabari wa Kigoma kufanya kazi, utajuaje polisi wameumizwa? Utajuaje ajali imefanyika? Utajuaje ndege imeanguka? Watajuaje barabara fulani haijaundwa? Watajuaje au serikali yenyewe itajuaje wananchi mahala fulani hawana barabara? We cannot continue like this. What is your take?